Hali ilivyo saizi mahakamani Kisutu. So hawa ni moja ya vijana waliokuwa wanatuhumiwa na kundi la pili leo, almost vijana 200, si ndio?
Ndio, ndio.
Nyinyi mmekutana mle ndani na mmekuwa marafiki ndani ya mwezi mmoja.
Ndio, ndio kabisa, ndio kabisa.
Ndio kabisa, sawa kabisa.
Na tulikuwa tumefungwa tangu tuko panaitwa nani hapa, Oysterbay.
Oysterbay. Tumekutana Oysterbay.
Tumekutana wote Oysterbay for the first time, tumekutana Oysterbay, tukatengeneza mazingira, tukakutana wote washikaji, ni akili zinaendana, tukatengeneza mazingira, tukaishi kama familia. Tunachopata kidogo tuna share wote. Kuna kipindi tulikuwa tuna msosi, tunakaa siku tatu hatuli msosi, unakuja mkate mmoja tunakatiana wote 15, sile si moja tunakatiana.
Tunakatiana slesi ile wote 15, slesi moja 15.
Kuna
Inakuja
15.
kipindi cha chapati inakuja moja, watu zaidi 15, hata biskuti ikija moja.
chapati. Chapati moja tunagawana 15. Tunahakikisha hata biskuti ikija moja tunahakikisha 15 tumepata.
Kundi lenu umetoka wangapi?
Kundi letu tumetoka wote, lakini kasoro mmoja tu ndo kabakia.
Tumetoka mmoja tu, kabaki mmoja tu, na hiyo roho inatuuma kweli kweli, ila tutafanya mpango kama kutakuwa kuna mahitaji kuanzia siku ya Jumamosi na Jumapili kwenda kuwaona.
Roho inatuuma sana.
Tuna uhakika sisi tutakuwa tunafika kila Jumamosi, kila Jumapili tutaorganize, kama ni mchango, kama ni nini. Yule nikashakuwa ni ndugu yetu, hatuwezi kumtenga, tuko naye mpaka mwanzo mwisho, tujue hatima
Ndio.
Homeboy, unaishi wapi?
yake na kwaje.
Mimi naishi Madale Mivumoni.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi Makoka Kisukuru,
So mmekutana tu kwenye hii kesi.
Tumekutana kwenye hii kesi tu, lakini huwezi amini maisha tuliokuwa tunaishi ndani ni zaidi hata ya familia, ni zaidi ya ndugu.
tumekutana kwenye hii first time, ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya familia.